Akawa na amekaa na tafakari sana yani. Mida ya usiku Jidena akiwa amekaa na mshikaji wake huko, anamwambia mshikaji wake kwamba leo alielekea pale kwa ule binti. Alipofika pale, Ini akampatia stori nzima ya wazazi wa Mavo. Sasa rafiki yake na Jidena akawa anadai kwamba inabidi umuulize mama yako, huenda mama yako atakuwa anajua, labda nyewe mlizaliwa mapacha au kama sio mapacha kuna kitu kimetokea. Jidena akasema sawa, ngoja niangalie nitafanya hivyo. Huku kwa kina Ini sasa tunamuona Mavo amekaa anawaza sana. Ini alipofika pale akamuuliza unawaza nini? Dogo akamwambia nafikiria tu. Kisha dogo akasimama pale na kuchukua begi lake akafungua akatoa picha. Alivyotoa picha akaenda kumuonyesha Ini, akamwambia kwamba inawezekanaje yule sio babangu, hebu uone wanavyofanana. Oya, hii picha huyu jamaa hapa kwenye picha anafanana sana na Jidena. Mbona kama atakuwa ni Jidena mwenyewe au jamaa anakwepa majukumu nini? Sasa baadaye Mavo akasemaje, mimi naamini kabisa yule ni baba yangu. Anajifanya tu ni Jidena ni Jidena, lakini sio Jidena, ni baba yangu. Kwa nini anakuja kutuona sisi mara kwa mara? Kwa nini kila siku anakuja pale dukani kwetu? Hapana, ni baba yangu. Ini akasema kwamba hapana, yule sio baba yako, na ashasema muda mrefu kwamba sio baba yako. Baadaye Ini akawa ametoa pesa pale anahesabu. Kimavo kikamuuliza kwamba hizo hela za nini? Ini akamjibu akasema kwamba nakuandalia wewe pesa ya ada ya shuleni kwenu. Akamuuliza hizo hela umetoa wapi? Usiniambie ni mahindi tu umeuza akaleta pesa zote hizo. Akatoto kashaanza kuhisi labda Ini anaongwa pesa na yule mshikaji. Asubuhi iliyofuata tunamuona Ini amekaa na mshikaji ambaye ni Jidena. Wanapiga piga story pale. Sasa kidogo akaja Mavo. Mavo alipofika pale akamuuliza Jidena kwamba wewe ni baba yangu au sio baba yangu? Mshikaji akamjibu akasema mimi sio baba yako, nishakwambia kitambo tu. Lakini mbona unafanana sana baba yangu? Haijalishi kufanana haimaanishi kwa mimi ni baba yako, mimi sio baba yako. Sasa Kimavo kikafungua begi kikatoa picha kikamkabidhi mshikaji akamwambia na huyu ni nani kama sio baba yangu? Mbona umefanana naye sana? Oya, mshikaji mwenyewe kushika ile picha kuitizama akabaki midomo wazi. Sasa mshikaji alivyoona ile picha pale ikabidi amwambie Mavo kwamba naomba uniazime hii picha niondoke nayo. Mavo akamwambia sawa, wewe ondoka nayo. Mshikaji pale pale akaaga na akaondoka. Baadaye huko nyumbani kwa kina Jidena tunamwona mama yake na Jidena akakaa na kunywa zake unywaji, unajua tena. Kidogo Jidena akaingia pale. Alipofika pale akamkabidhi mama yake picha. Mama yake akitazama ile picha akamwambia nini? Jidena akasema kwamba huyo sio mimi. Mama akaitazama ile picha kisha akasema kwamba umempata. Oya, Jidena akabaki anashangaa nimempata nani? Mama akasema umempata kaka yako. Kaka yangu? Ndio. Oya, Jidena akawa anashangaa ikabidi akae kabisa pale. Ndio, una pacha wako. Sasa Jidena akamuuliza mama yake kwa nini hukunieleza kitambo? Mama akaanza kujitetea tetea pale, kisha mama ikabidi ampatie story. Sasa mama akaanza kumwambia kwamba kumbe sababu iliyopelekea mpaka Jidena hakukuwa na kaka yake ilikuwa ni kwamba kipindi hicho mama amewazaa watoto wawili. Mama alikuwa na matatizo mengi sana na walikuwa hawana kipato cha kutosha kuwalisha watoto wote, yani kuwalea watoto wote na baba yake. Sasa kilichotokea ni kwamba ilibidi Jidena atenganishwe na nani? Na yule kaka yake, ili abaki na mtoto mmoja wapate kuweza kumlea mpaka atakapokuwa. Oya, kilichobaki mama akawa anaangua kilio tu pale, analia sana yani. Sasa baadaye Jidena alikuja akakutana na Ini. Alivyokutana na Ini akamueleza situation yote ilivyotokea. Akamwambia kwamba huyu kwenye picha hapa ni kaka yangu ambaye tulipoteana tukiwa wadogo sana. Ini naye akawa amebaki anashangaa, mbona Udeme hajawahi kutuambia kama ana pacha? Baadaye kwa Ini tunamuona anamuelezea Mavo kwamba Jidena amerudi na akasema kwamba yule kwenye picha ni kaka yake, yani kwao ni mapacha. Sasa hapa Mavo akagundua kwamba kumbe yule ambaye anamuita baba yake ni pacha wa baba yake. Mavo akawa anasema kwamba mimi muda wote nilikuwa najua kwamba ni baba yangu, kumbe sio baba yangu. Ini akamwambia kwamba lakini hata hivyo tayari ni ndugu wa baba yako, kwa hiyo inatakiwa una furaha kwa sababu tayari una ndugu wengine, na isitoshe una huyo anko pia una bibi. Wiki moja ikapita, tunamuona Jidena anataka kutoka pale, mama yake akamfuata akamwambia inabidi twende wote. Jidena akamwambia twende wapi? Akamwambia wewe kila siku unatoka hapa unaenda kuwaona familia yetu nyingine ambayo iko huko nje, unaniacha mimi hapa. Ninachokitaka nataka nikamuone mjukuu wangu leo. Sasa Jidena akamwambia kwamba mama, vitu vingine hivi ni mipango, inatakiwa tupange twende kwa watu wakiwa wanajua kwamba tunakuja, sio kama hivi tunakurupuka tu. Mama akasema nisikilize Jidena, yani hakuna chochote utakachokifanya leo kitanifanya mimi nibaki ndani, hivyo inatakiwa tuondoke wote. Mama akamsogelea Jidena na kumkabidhi funguo ya gari, kisha akaingia ndani ya gari. Jidena akabaki pale anashangaa tu, hana jinsi, inabidi ampeleke. Sasa baadaye bibi, mama, Jidena na Mavo na huyu Ini wakawa wamefika kwao na kina Ini. Bibi amefika pale anashangaa sana mazingira yale pale, akawa anaangalia kisha akasema yani mnaishi mazingira kama haya? Bibi akawa anasema mazingira sio mazuri sana kwa mtoto, na isitoshe huyu mtoto bado ni mdogo. Sasa bibi akawa anawasema tu pale. Baadaye Jidena akaingia na kusema kwamba mama, ni sahihi kabisa kwa sababu wewe umewakuta wao wanaishi na washazoea kuishi hapa. Lakini mama akawa anakataa kabisa, anaona kama vile yule mjukuu wake anateseka. Baadaye Ini akawakaribisha, wakawa wameenda wamekaa pale. Sasa baada ya Jidena na mama yake kuondoka, tunamuona Mavo kuna kitu anakitafuta sana hapa. Sasa Ini alivyofika akamuuliza kwamba unatafuta nini? Mavo akasema kwamba natafuta kibanio changu cha nywele nilikiweka hapa. Sasa Ini akasema kwamba mbona kama nilikitupa jalalani kule. Oya, Mavo akasema kwamba hicho kibanio ndo ambacho mama aliniachia kabla hajafariki. Mavo ikabidi atoke nje na kukimbia kule jalalani kwenda kukitafuta hicho kibanio mzee. Kufika pale jalalani, wakati wanatafuta tafuta kidogo, Gari likawa tunapita nyuma, ile gari kama tunalijua ni gari la kina Jidena. Sasa kwenye gari alikuwepo ni mama yake na Jidena ambaye ni bibi yake na Marvelous. Alipofika pale akachukua simu na kurekodi, kisha akafunga kioo cha gari akaondoka. Huyu bibi atakuwa na nia mbaya eh. Marvelous na Ini wametafuta sana kile kibanio cha nywele lakini hawakukipata kabisa yani. Sasa baadaye kwa Ini tunamuona yupo zake kama kawaida kwenye biashara yake. Sasa kuna bodaboda akafika pale na kumkabidhi mzigo fulani hivi. Ini kufungua anakuta kuna kibarua, kile kibarua kile kinasema kwamba tunaweza tukatoka leo date mimi na wewe. Oya, atakuwa tu ni Jidena huyo. Ini akabaki pale anajichekesha chekesha tu. Sasa baadaye tunamuona Ini anajiandaa sana pale, anajilemba na nini. Marvelous akamuuliza kwamba kwa hiyo we na anko wangu sasa hivi ni marafiki sana eh? Ini akasema ndio, si ni marafiki. Kidogo akaingia yule rafiki yake na Ini. Alipofika pale Ini anajipamba pamba pale, rafiki yake na Ini akamkabidhi wigi fulani akamwambia mvaa ili usitembee na hizo nywele zako. Ini akalipokea pale anaongeongea, oh mimi nitaka niende hivi hivi sijui nini, lakini baadaye akapokea akavaa. Huku nje tunamuona mjomba tayari kashafika. Ujamaa kafika pale na Ini naye akawa ameenda pale, jamaa akabaki anashangaa, oya Ini leo kawa mrembo kinoma yani. Basi bwana jamaa akamchukua akatoka. Mida kidogo tunaona wamerudi tena, wamefika pale, wamepaki gari, wameongeongea kidogo kidogo, wakashindwa kuelewana kwa maneno ya kawaida, ikabidi waanze kuongea kiroho sasa. Walivyomaliza kuongea kiroho, mshikaji akatoka akamfungulia bibie mlango, kisha akamuaga, jamaa akarudi zake kwenye gari. Kesho yake tunamuona Marvelous anatembea tembea barabarani huku. Sasa wakati anatembea kidogo, gari la bibi yake likaja pale likamgongea honi. Marvelous akasubiri, kisha akatokea bibi yake. Marvelous akafurahi sana kumuona bibi yake. Bibi yake akamwambia kwamba nataka nikuchukue twende sehemu fulani tukale ice cream. Marvelous akasema kwamba nataka nimjuze anti yangu kwa sababu akijua nimeondoka bila kumpatia taarifa itakuwa nimekosea sana. Bibi akamwambia usijali, mimi ni bibi yako, alafu pia isitoshe ni familia, nina ruhusa ya kukuchukua muda wote ninaotaka. Sasa kwa ushawishi mdogo mdogo wa Marvelous na isitoshe hajawahi kulelewa na bibi, ikabidi apande gari na kuondoka naye. Sasa.